Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mabosi wa Simba mpaka sasa wapo kimya kwenye ishu zao za usajili, ikielezwa kuwa mambo mawili ndiyo yanayowabana, lakini unaambiwa wawakilishi hao wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika wamejikuta wakiwa katika mtego wa Waarabu wa CAF. Sio Simba tu, hata watani zao wa jadi nao wamewekwa mtukati kwa Waarabu hao ambako wamekuwa wakitawala soka la Afrika wakigawana tu mataji na michuano ya CAF kila msimu na kuzifanya klabu nyingine shiriki kuonekana kama za kawaida tu. Ni hivi, Tanzania kwa mara ya kwanza msimu ujao michuano ya CAF itawakilishwa na klabu nne zikiwamo Simba na Yanga zitakazocheza ligi ya mabingwa Afrika, KMC na Azam wanalambalamba zitakazokinukisha kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu 2019-2020. Matumaini makubwa ya wadau wa soka wanayoweka kwa Simba ambayo msimu uliopita wa michuano hiyo ya CAF walifika hatua ya robo finali na kuibeba Tanzania, lakini pia wakizipa nafasi Yanga na Azam ambazo zina uzoefu wa michuano hiyo ya Afrika. Hata hivyo, katika tumaini hilo la wadau wa soka Tanzania, ni wazi vigogo hao lazima wajipange kikweli kweli msimu ujao, kwani wasipofanya hivyo huenda hata hatua ya makundi wasiione wakaiona hewani kutokana na mtego waliowekewa na Waarabu. Kitendo cha kufuzu kwa klabu 13 kutoka Afrika ya Kaskazini katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa ikiwemo imekuwa kama mtego wa Simba na Yanga katika kupenya kushiriki michuano hiyo inayoanza Agosti mwaka huu hadi Mei mwakani itakapofikia tamati. Lakini moja kati ya vitu, idadi ya vigogo vya soka inaweza kuongezeka zaidi mara baada ya baadhi ya ligi nchini kumalizika nchi mbalimbali, lakini kuzidi kuzipa presha Simba na Yanga kwenye mashindano hayo. Kundi hilo la timu 13 ambazo majina yake yanaweza kutikisa Simba na Yanga inajumuisha zile ambazo zimewahi kutoa ubingwa wa ligi ya Afrika na nyakati tofauti tofauti, na zile ambazo zina uzoefu na mashindano hayo pamoja na zile ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika siku za hivi karibuni huku zikiwa na uwekezaji mkubwa. Mabingwa wa kihistoria wa Afrika Al Ahly ya Misri waliotoa taji mara 8 wameshakata tiketi ya uwakilishi wa Misri, ikikumbukwa kuwa ni moja ya timu iliyokuwa kundi moja na Simba na kuifumua Msimbazi mabao 5-0 kwao kabla ya kulala ugenini, anazungumzia jijini Dar es Salaam kwa goli 1-0, Simba akiibuka kinara. Mbali na Al Ahly, TP Mazembe DR Congo inayoshiriki ama inashika nafasi ya pili kwa kutoa taji hilo mara nyingi ikibeba matano, Ngoa Simba kwenye robo finali jumla magoli 4-1, na imepenya sambamba na AS Vita walioibishia Msimbazi mjini Kinshasa. Vita ilifumua Simba magoli 5-0 katika mechi ya makundi kabla ya kulala 2-1 jijini Dar es Salaam katika mechi iliyojaa vibweka ikiwamo nyota wa timu ya DR Congo kuvaa maski kwa kisingizio cha kupuliziwa sumu ya wenyeji wao. Kipigo hicho kilivusha Simba kuelekea hatua ya robo finali. Wakongo hawa AS Vita nao wamo, kwani wameshaibeba taji hilo mara moja, lakini pia kuna Esperance ya Tunis iliyotoka kubeba taji hivi karibuni katika fainali iliyobaki kuwa gumzo kwa kuvunjika baada ya Wydad Casablanca kugomea. Watunisi walibeba mara tatu kama ilivyo kwa Raja Casablanca ya Morocco ambao wao wamefuzu michuano ya msimu ujao wa Afrika sambamba na Wydad Casablanca pamoja na JS Kabylie ya Algeria ambayo kila mmoja imechukua ubingwa mara mbili wa Afrika. Lakini pia kuna timu zilizobeba taji mara moja ambako nazo zimefuzu ni Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates ya Afrika Kusini, hapo ni mbali na Zesco United ya Zambia, Horoya ya Guinea ambao kwa misimu miwili iliyopita zilicheza hatua ya makundi na mashindano ya klabu Afrika, pamoja na Moja de Agosto ya Angola iliyocheza nusu finali 2018. Lakini Kitendo cha Simba na Yanga kufuzu kwa pamoja kinatarajiwa kukutana na vigogo hao sambamba na timu nyingine kabla ya kupangwa na draw ya michuano hiyo kimemfanya aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Ismail Aden Rage kufunguka kadhaa kadhaa maneno ambayo yameweza kuchukuliwa. Lakini Rage aliwahi kuwa katibu mkuu wa TFF enzi za FAT amesema haoni kinachoweza kuwapa presha wawakilishi hao wa Tanzania maadam wajipange vizuri. Kitendo cha kuingia timu nne kwenye mashindano ya Afrika ni jambo jema linaloonyesha soka letu linapiga hatua, hivyo jambo la msingi klabu zote kujiandaa vyema ili zifanye vizuri. Lakini Rage ameongeza anaamini Simba inaweza kufanya maajabu kuliko ya msimu uliopita kama tu usajili utasajiliwa vyema ama atasajili vyema, kujiandaa vyo kutosha kwenye michuano ama michezo mbalimbali itakayokutana nayo. Rage amesema ni kweli kuna vigogo vinavyotetemesha klabu nyingine za Afrika, lakini zinafungika kama ambavyo Simba ilivyofanya msimu uliopita kwa kuwafunga nyumbani Al Ahly, AS Vita, Nkana the Red Devils na TPD Mazembe Englebert, japo walienda kunyamazishwa huko ugenini. Yote kwa yote, hizi ni taarifa rasmi kwako zikufikie popote pale ambako umeweza kukaa na kuweza kusikilizia taarifa zetu hizi mbalimbali kutoka hapa Dream Online TV. Kesho na subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele, endelea kupokea taarifa zote mbalimbali bila wasiwasi wowote, ukiwa popote bila tatizo la aina yoyote. Hakikisha una bando simu yako ama laptop yako, unaendelea kuwa sehemu ya familia kwa kuachia maoni yako ya taarifa zote mbalimbali unazozipata, haswa taarifa hii. Lakini baada ya hapo pia nitakuja kupita nayo kuhusiana na kile ambacho utakuwa umekiandika. Mimi naitwa Kevin Novati, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Subscribe to Dream Online TV.